Mbio za uchaguzi wa Marekani zinazidi kushika kasi nchini huko. Harakati za kampeni kuelekea uchaguzi huo utakaofanyika mwezi Novemba bado zinaendelea. Msuguano kati ya rais wa Marekani wa sasa Joe Biden dhidi ya mpinzani wake Donald Trump, rais aliyepita, bado unashika kasi katika vichwa vya habari kila leo. Kwani Biden alimtaka mpinzani wake siku ya jana waingie kwenye mdahalo miwili itakayofanyika katika kituo cha CNN na BBC. Trump hakusita kukubali ombi hilo na kusema amekubali changamoto hiyo na kuitikia wito, ambapo amesema atamjadili Biden siku yoyote, muda wowote, yuko tayari. Mdahalo wa kwanza unatazamiwa kufanyika Juni 27, huku kila mwakilishi akitamani kuwakilisha vyema chama chake. Hakuna mgombea ambaye yuko tayari kukiaibisha chama chake. Midahalo hiyo haitahusisha watazamaji wa moja kwa moja. Hata hivyo, wanaume hao wameendelea kutupiana maneno kupitia kurasa zao za kijamii huko X, zamani ikijulikana kama Twitter. Katika kinyang'anyiro hicho cha uraisi mwaka 2024, uwezo wa kuchaguliwa tena kwa rais wa zamani Donald Trump unahojiwa na watu wengi, kwani amekuwa akikabiliwa na kesi mbalimbali ikiwemo ubadhilifu katika uchaguzi. Huku Biden naye akofiwa na afya yake, kwani ndiye rais mzee zaidi katika historia ya taifa hilo, ambapo uchaguzi huo utaamua ni nani akalie kiti cha urais na kuongoza watu wa Marekani.